Pamoja katika kitabu cha Marko wake wa 14, kitabu cha Marko, Mark, tunaenda kusoma tu mistari michache asubuhi ya leo. Jua Bwana atatubariki. Tusome kuanzia mstari wake wa 3, tusome kwa Kiswahili.
Cha Marko Mtakatifu mlango wa 14 nasema hivi: naye alipokuwapo Bethania, nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu na nardo safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitenda kazi njema. Maana siku zote nao maskini pamoja naye, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema. Lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amin nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilolitenda huyu litajwa kwa kumbukumbu lake. Yuda Iskariote, yule mmoja katika wale thenashara, akaenda zake kwa wakuu wa makuhani apate.
Fikisha hapo tu. Rudia mstari wake wa 9. Nasema, I tell you of all certainty, wherever the gospel is proclaimed in the whole world, what she has done will also be told as a memorial to her.
Amin nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilolitenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake.
Amen. Biblia inaongea juu ya huyu mama aliyemwendea Yesu katika nyumba. Mahali pengine inataja ya kwamba alikuwa Mary, lakini mili yake alimwaga kwa Yesu kama vile imeandikwa Yohana, nafikiri tusome ndio tuweze kuunganisha. Yohana mlango wake 12. Some John, Gospel of John chapter 12.
Yohana Mtakatifu mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania, alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, na Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa latri ya marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemkumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo.
Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Basi watu wengi katika Wayahudi
Sawa, fikishe hapo mstari wake wa 8. Ningependa urudie kuanzia mstari wake wa 5.
Mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwizi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku yangu, kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote.
Amen. Tunaona habari ya watu wawili, na wote ni wadada au wamama. Mmoja tunamuona katika nyumba ya Lazaro aliyefufuliwa kutoka kwa wafu, na la aliyemimina mafuta katika miguu ya Yesu, jina lake linajulikana kadri ya kitabu Yohana, anaitwa Mary. Na mahali tumesoma katika Marko, tumeambiwa a certain woman. Marko 14 haijatuambia alikuwa nani, bali inasema a certain woman. Na tunaambiwa katika occasion hii alikuwa katika nyumba ya Simon aliyopokea uponyaji, kwa maana alikuwa mwenye ukoma. Tunaona situation mbili, na zote mbili walikuja wakiwa na mafuta, perfume, mafuta inayonukia vizuri. Biblia inasema, tukiangalia katika kitabu cha Marko, Biblia inasema when Jesus was in Bethany, at the table in the home of Simon the leper, a woman arrived with alabaster jug of very expensive perfume made from pure nard. And she broke open the jar and poured the perfume on his head. Biblia inatuambia juu ya huyu mama aliyoingia katika nyumba ya Simon aliyekuwa na ukoma au aliyoponywa ukoma, na akashika kibweta cha perfume ya dhamana, perfume ya dhamana iliyotengenezwa na nado au nard. Isaac, oh, si Isaac, Iscariot, aliye Judas Iscariot aliyomsaliti Yesu baadaye, anasimama na anasema, Judas anasema maneno haya, perfume hii ingeuzwa shilingi au shekeli 300 au dinari 300. Mstari wa 4 anasema perfume hii ingeuzwa dinari 300. Dinari ilikuwa nini? Ilikuwa mshahara wa siku moja. Kama ni siku ya leo, kama ni siku ya leo, hebu sikia vile Judas Iscariot anasema, This perfume could have been sold for more than 300 denarii and the money given to the destitute. So they got extremely angry. Amefanya kitendo ya kujitolea na ametoa perfume. Perfume inaitwaje na Kiswahili? Ya zingine sema marhamu, lakini wacha tuseme perfume kwa maana mnaelewa perfume. Perfume haikuwa perfume rahisi rahisi, ilikuwa perfume worth 300 dinari. Sijui kama unaelewa hiyo ni maana nini, maana yake ni nini? Ni mshahara wa mwaka mzima mtu mmoja. Hebu imagine mshahara wa mtu anayefanya koroga, fundi tu wa kukoroga simiti, sijui analipagwa pesa ngapi. Fundi analipwa shilingi 1,200 kwa mwaka mzima. Kwa hivyo inamaanisha wiki moja, mwezi mmoja anapokea pesa ngapi kama ni fundi? Multiply uko na simu, 1200 times 30, hata muhesabie siku ishi, inakuwa pesa ngapi mwezi mzima? Anasema mwaka ni 360,000. Perfume kama ni perfume expensive zaidi ya 15,000. Nilipotembea Egypt tulienda tukanunua perfume, mama, zilikuwa expensive, lakini sifikiri ilifika 15,000 perfume. Na nilipokuwa najiandaa kwa ujumbe huu nikaangalia the most expensive perfumes in the year 2012, not 2012, 2025. Perfumes kuwa na zinazouzwa kwa udhamana mwaka huu. Nikaona perfume moja na nika perfume kadogo kanauzwa America $1.8 million. Ni kama milioni za Kenya 260, 260 million. Hebu fikiria, wacha upewe 260 million pastor, hiyo ni milioni ngapi? Utafanya na nini ukipewa milioni 200? Jengo hili jenga linakadiriwa milioni 70, hata haijafika nusu ya hiyo most expensive perfume. Nikaangalia Kenya perfume ya dhamana iko na pesa ngapi? Nikaona perfume hii ni 735,000. 700,000, na ni ile tu ya kusema sh, sh. Na pengine baada ya miezi miwili inaisha. Tunaongea juu ya huyu mama katika wakati wa Yesu alivuja kibweta ya perfume juu ya Yesu, akafunja kibweta ya dhamana iliyojaa perfume ya maana. Mpaka Biblia inasema Mahali tumesoma mstari wake wa 4, wakamkasirikia. Si Judas peke yake. Nafikiria wanafunzi walikasirika wengi, because inasema but there was some who were indignant among and said, why was this fragrant oil wasted? Na Judas anasema tungeuza tupee maskini. Yeye hakuwa na haja ya kuuza. Yeye alikuwa, Biblia mahali pengine inasema alikuwa mwizi hazina. Na nafikiri katika Yohana mlango wake wa mahali tumesoma, Yohana mlango wake wa 12 inasema ya kwamba alikuwa mwizi wa hazina. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unauliza Bishop anaelekea wapi na uteremka hapo chini. Katika kitabu cha Marko mahali tunasoma, Yesu anasema leave her alone. Why are you bothering her? She has done a beautiful thing for me, because you always have poor people, destitute people with you, and can help them wherever you want, but you will not always have me. She has done what she could. She has poured perfume on my body in preparation for my burial. Mstari wa 9 na upenda sana, na hiyo ndio sababu ya ujumbe wa leo. I tell you, I tell all of you with certainty, wherever the gospel is proclaimed in the whole world, what she has done will also be told as a memorial of her. Tunaongea juu ya sacrificial giving, hiyo ita kuvunja kibweta, breaking the alabaster box. Mafuta haya ilikuwa ya dhamana. Wengine wanasema ilikuwa ya Mary Magdalene aliyetolewa pepo 7 za ukahaba. Ile inasema ni Mary dada yake Lazaro. Wote Mungu aliwatendea. Ninaamini mahali ijatajwa, pengine ilikuwa ni huyu mama. Katika Yohana inatajwa vizuri ya kwamba ilikuwa ni Mary dada ya Lazaro, lakini katika Marko haijatajwa. Inasema certain woman. Na ninaamini ya kwamba huyu mama alikuwa ameguzwa na Yesu, alikuwa ameguzwa na Yesu seriously. Vile alikuwa ameguzwa na Yesu, si ile tu ya rahisi, lakini alikuwa ameguzwa sana. Alikuwa ameguzwa sana. Ile kuguzwa na Yesu. Unajua watu wa zamani, the Wale waliokuwa na mali ndio walikuwa na hizo perfume ya pure nard. Hiyo haikuwa ina Israel, ilikuwa imported perfume from India, kule chini ya milima ya Himalayas, katika ile milima ya Himalayas. Hapo ndio hiyo perfume inatolewa. Ilikuwa so expensive, na ilikuwa yoyote anayejipaka perfume hiyo anajulikana yeye si lower class, yeye ni upper class, ni mtu tajiri. Ilikuwa yoyote ukisikia hiyo harufu, ni harufu ya perfume, ulikuwa unageuka na unajua huyo ako nacho, ako nazo, ako nazo, ako hizi. Kwa maana aliyenunua hiyo perfume, ufikiria hata ukiweka katika the lowest, useme mshahara ni 500, basi perfume hiyo ilikuwa zaidi ya shilingi 500,000, more than 180,000. Hiyo perfume haikuwa inafaliwa, lakini huyu mama anakuja kwa Yesu kwa maana alikuwa ameguzwa. Alikuwa mahali pengine katika kitabu cha Luka 8, twende katika Luka 8 kuanzia mstari wake hapo wa kwanza, Biblia inasema,
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye.
na wale thenashara walikuwa nao, wale 12 walikuwa na yeye,
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya wa magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia
waliokuwa wakihudumia Yesu,
kwa mali zao.
walihudumia Yesu. Mstari wake wa 4, wa 3, and Joanna the wife of Chuza, the Herod's steward, and Susanna, and many others who provided for him from their substance. Ingine inasema from their personal. Ingine fashion ingine inasema those women continued to support the ministry of Jesus out of their personal resources. Out of their personal resources. Tusomee tena mistari hiyo mitatu.
Nasema hivi, Luka Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji
Alikuwa anazunguka kutoka one village to another, preaching the gospel of the kingdom.
akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
The gospel. The gospel of the kingdom of God.
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye.
Na alikuwa na team wasiopungua watu 12 thenashara.
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
Hebu sikia, hawa ni wamama, wanawake, na hata pengine wanaume walikuwa hawajatajwa, pengine walikuwa waliokuwa wameguzwa na Yesu, maisha yao ikawa imebadilika. Na Biblia katika mstari wa pili
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene,
inataja wachache, inasema Mariamu Magdalene. Hebu sikia, huyu alikuwa amejaa pepo za usharati na uzinzi, alikuwa possessed na mashetani, lakini alipokutana na Yesu, mapepo na nguvu za giza zikavunjika.
aliyetokwa na pepo saba, na Yoana mkewe Kuza,
Na Biblia inasema na Joana mke wake Kusa,
wakili wa Herode,
aliyekuwa mume wake alikuwa wakili wa Herode,
na Susana
na Susana. Hawa watatu wametajwa, lakini bado inasema na wengine wengi
na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
waliokuwa wanamhudumia Yesu na pesa zao na mali yao na fedha waliokuwa nazo. Ndiposa huyu mmoja, hao wawili waliotajwa, mmoja katika kitabu cha Marko na mwingine tumesoma katika kitabu katika Injili ya Yohana. Pale tumesoma juu ya Mary dada yake Lazaro, na huyu mwingine ametajwa katika kitabu cha Marko. Naamini ya kwamba huyu alikuwa Mary Magdalene, akaja na kibweta. Kibweta ilikuwa ni container which is breakable. Ndani yake kulikuwa na perfume, na wote walijua ya kwamba hii ni ya dhamani, lakini huyu mwanamke akavuja kibweta juu ya Yesu, akavuja kibweta. Katika Marko pale tumesoma hii kufunja kibweta ililete watu walalamike. Judas Iscariot anasema hii ikiuzwa, sema huyu alifunja kibweta, angeuza, kama ingeuzwa angekaa mwaka mmoja. Alifanya kibweta, alifanya sacrifice iliyofanya watu walalamike. Yaani alitoa mali yake, alitoa kile kitu alikuwa nacho cha dhamana, na ikafanya nyumba mzima ilalamike. Sijui kama umewahi jitolea mpaka watu wakalalamika. Sijui ni siku gani umewahi jitolea kwa ajili ya Injili. Hapo chini nasema tendo hili lililotendwa na huyu mama litatajwa kila mahali Injili inahubiriwa. Tumeitwa kupeleka Injili. Ako wapi mmoja aliye tayari? Na ninaamini itafika mahali kama hapa, watakao kuwa wanasikia ya kwamba kuko na crusade, anainua mkono anasema, Bishop, usiteseke na hiyo crusade, Ninasimamia hiyo milioni 1. Enda pelekeni injili. Naamini tutafika hapo. Ninawaombea Mungu awabariki kama huyu mama aitwaye aliyevunja kibweta chake. Ninawaombea Mungu awainue kama mwanaume mmoja au mama mmoja aweza kununua perfume ya milioni 260 ndio ajipake tu, na pengine yeye tu ni artist, pengine yeye ni celebrity. Si Mungu akuinue hiyo level ya kusimama na injili na mali yako in a sacrificial way. In a sacrificial way. Nimewahi peana ploti tukijenga kanisa ya Abau, na ilikuwa mahali pazuri, ilikuwa ploti ya dhamana. Niliitoa, si mara moja nimetoa ploti kwa ajili ya project hii iliyo hapa, na kazi ikaendelea hata bila kusema mambo mengi. Naye Mungu ni mwaminifu. Nimekuwa nikifuna maploti baada ya maploti, zingine napewa ipa pole pole. Huyu mama aliyefunja kibweta, sikia maneno ya Yesu vile anasema. Anasema, assuredly I say to you, wherever this gospel is preached in the whole world, what this woman has done will also be told as a memory to her. Tulipokuwa tunajenga kanisa hili, tolea bidii hiyo ilienda wapi? Hizi dirisha zinaongea juu ya watu waliotoa mali yao. Wengine walikuwa ni wanakwaya, pray, wachungaji, praise and worship. Zilitolewa na watu tofauti tofauti. Zile zilitolewa na Fanaka Schools. Hizi pillars zilitolewa na watu waliojitolea. Nimekuja kwenyu asubuhi ya leo. Sasa si mjengo, naongea juu ya kupeleka injili kwa kila mtaa wa Narok, ndio tuweze kujaza kanisa hili na ibada kadhaa. Lazima watu wapatikane kama hawa mama waliotajwa katika kitabu cha Luka, waliandamana na Yesu kutoka kijiji na kijiji, wakitoa their personal resources, wakitoa their personal money. Ndio Yesu. Kwani nafikiri ministry ya Yesu iliyokuwa na treasurer Judas Iscariot aliyokuwa mwizi wa pesa, iliyokuwa na treasurer. Kwani nafikiri hiyo ministry ilikuwa kidogo? Ministry wa mama wanatoa marashi yao iliyo na dhamana wa mshahara wa mtu mwaka mzima. Acha Mungu awainue. Ninaomba Mungu awabariki Na pesa na mali. Useme amen. Naomba useme amen. Kama wewe hutaki kubarikiwa na mali, mimi nataka Mungu anibariki na mali sawa sawa. Pesa ndio injili hii isonge mbele, ndio injili iweze kufikia mataifa. Wahubiri tunaowaona katika runinga kama Joyce Meyer na wengine na wengine, wengine wenye mko na injili kali kuliko yeye, lakini utofauti ni mmoja. Joyce Meyer ako na pesa ya kumobilize mkutano, mamilioni mamilioni ya pesa. Hatuwezi fikia town hii, wacha Narok County town hii hatuwezi ifikia bila pesa. Na asubuhi ya leo nimekuja kuomba Mungu akusaidie kuvunja kibweta chako, ndio injili isonge. That is my prayer, that the Lord to help you break your alabaster of perfume for the sake of the gospel. For the sake of the gospel. Na naomba Mungu awabariki. Ombi moja naombea ni ya kwamba Mungu awatoe kwa umaskini. Na yoyote aliyekuja katika huduma hii ya Victory Tabernacle Ministry International, pengine uliingia ukiwa maskini kama hauna. Nimeona watu wakiingia katika huduma hii kama hawana, lakini wanapoendelea kujitoa, wanapoendelea kujitoa katika huduma hii, baada ya miaka michache wanakuwa wako na maploti, wanakuwa wako na magari, wanasomesha watoto wao, wanakuwa Mungu amewainua. Hivyo ndivyo itatendeka juu yenu. Nasema hivyo ndivyo itatendeka juu ya kila mmoja wetu aliye hapa. Ombi langu ni Mungu akutoe kwa roho ya umaskini. Because roho ya umaskini na mashaitani na mapepo ni sawa sawa. Roho ya umaskini na mashaitani na mapepo wanakuaga pamoja. Ili yangu naamini ya kwamba Mungu anaweza kutubariki na baraka zote katika ulimwengu. Alifanyika maskini ndio mimi na wewe tuwe matajiri. Alipigwa viboko 39 ndio tupokee uponyaji. Mbinguni hautahitaji dhahabu na fedha. Niangalie vizuri. Mbinguni hautahitaji maguo, hautahitaji nyumba, kwa maana tayari utapewa masho, kibugaru. Mbinguni hautahitaji gari, mbinguni hautahitaji shamba, mbinguni hata hakuna injili. Injili inafika hapa. Mbinguni barabara ni za dhahabu na fedha, barabara ni za mawe ya dhamana. We need money here. Tunahitaji pesa na fedha hapa. Sababu ni moja, ndio injili isonge, Ndio injili isonge mbele. Hawa wamama waliotajwa hapa, Biblia inasema, and it came to pass afterward that they went through every city and village, preaching and bringing the glad tidings of the kingdom of God, and the 12. Sijui NIV inasemaje au Amplify. Hiyo glad tidings inaongea juu good news of the kingdom, the gospel. Unajua wokovu ulioniangalia, Yesu alilipa gharama wewe eka injili taji inatuhitaji sisi. And the season that we have entered, and the season ile tumeingia, wapendwa, season iliyobakia, the season ile tumeingia katika kanisa hili la VTM Cathedral ni kupeleka injili, ni kuanza makanisa kila kona ya mji huu na kutuma watu. Kile kimebakia ni kuinua watu watakayebeba maono haya international. Na hatuwezi fanya hivyo bila pesa, bila sababu ile Mungu ametubariki ili tuweze kupeleka injili kila kona ya Narok, kila kona taifa la Kenya. Hatutategemea ma missionaries. Sisi ndio tutakuwa missionary tuma wengi. Siwezi sahau mafuta niliyomwagiwa pale ya kuwa overseer, kama ilikuwa hapa na Bishop, Archbishop Father Kito. Nakumbuka vizuri neno lake aliyosema, hautaenda kutafuta pesa, pesa mali itafuata. Vizuri, it was 2008, 2007, sorry. 2007. Na miaka hiyo yote imepita. Sasa inaelekea 20. Nimeona Mungu akiwa mwaminifu. Nimeona Mungu akiwa mwaminifu. Sikuwa nayo. Bwana amenibariki na mali na ya kwamba ufike mahali give sacrificially for the kingdom of God, for the gospel of Jesus. Nimeandika hapa njia tano za kuvunja kibweta. 5 ways. Njia ya kwanza, unavunja kibweta hata wakati umezungukwa na shida. You break the alabaster box full of perfume, even when you are surrounded by troubles. In other words, hatupatianagi tu mali yetu wakati mambo iko sawa sawa. Tunapatiana hata wakati tumezungukwa na mambo yaliyo mazito. Unavunja kibweta. You give sacrificially. Hata wakati Umezungukwa na mambo mazito. Niangalie, mambo mazito yaweza kuwa ni nini? Yaweza kuwa ya kwamba wewe mwili wako hauna afya. Hata wakati unasikia mwili hauendi sawa sawa, bado unatoa sacrificially. You break the alabaster box even when you are surrounded by troubles. Paulo akiandikia Wakorintho, katika Wakorintho mlango wake wa Wakorintho wa pili mlango wake wa 8, Paulo anaandika juu ya neema iliyopatikana katika hili kanisa moja la Macedonia. Kanisa la Macedonia. Bwana taji hii shida nini? Hebu tusomee mstari wa kwanza na wa pili. Paulo anaongea juu ya hili kanisa la Macedonia, juu ya makanisa iliyojitolea.
Korintho wa pili
Mlango wake wa 8 mstari wake wa kwanza na wa pili.
mlango wa 8 mstari wa kwanza na wa pili. Tena ndugu zetu, twawaarifu
Anasema ndugu zetu la kanisa la Wakorintho,
habari ya neema ya Mungu
anasema tunawaambia juu ya neema ya Mungu.
waliopewa makanisa ya Makedonia.
Anasema makanisa ya Macedonia.
Maana walipokuwa wakijaribiwa,
Nilikuwa nataka mwaka huu kutembelea Turkey, ndio nitembelee hizo makanisa ya Makedonia na zingine, wa Efeso, wa Galatia, wa Kolosai, lakini grupu yetu haikutosha. Pengine next year tutaenda. Anaongea, tusaidiani kama media waweza kurudi screen. Anasema juu ya neema iliyopatianwa katika kanisa hili ya Macedonia.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Anasema walikuwa si kufurahi, walikuwa na furahi, walikuwa wamezungukwa na dhiki nyingi, yani troubles, walikuwa wamezungukwa na mashida nyingi.
wingi wa furaha yao na umaskini wao,
Hebu sikia, hawakuwa matajiri, walikuwa wamejaa maskini.
wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Iliongeza
Utajiri wa ukarimu wao.
utajiri ya kwamba walifunja kibweta despite ya mambo waliokuwa wanasumbuka nayo. Biblia ikisema ya kwamba walikuwa wamesumbuka na terrible. Biblia inaposema ya kwamba walikuwa wamezungukwa na dhiki in spite of their terrible ordeal of suffering. Hatujaambiwa walikuwa na suffer, walikuwa na suffer, pengine kulikuwa na watu wagonjwa, pengine kulikuwa na watu yani wanateswa, wamama wanaoteswa na ume wao, pengine kulikuwa watoto wanaoteswa, walikuwa wanapitia dhiki, bado walikuwa na vibweta zao. Wawesema sitatoa kwa maana nimezungukwa na magonjwa, kwa maana sina kazi, pengine niko na watoto wagonjwa, au pengine nimekosa school fees ya watoto wangu, au ninapitia hali.
Angalia, ninajua kile Kenya inapitia. Mimi nahisi Kenya inapitia. Mimi ninajua kile Kenya inapitia. Ninajua kile Wakenya wanapitia season hii. Tigutheke. Watu wanapitia mambo mazito. Bado sisi watakatifu wa Mungu tafunja. Angalia jirani yako mwambie, kama hataki mwambie mimi nitafunja kibweta changu. Nitafunja kibweta changu. Bado tolea katika kazi ya Mungu. Injili, because of this gospel. Because of this gospel. Lazima iendelee. Lazima iendelee. Injili lazima injili iendelee. Inaendelea kwa pesa zako na mali yako. Kuna kitu tolea. Sema amen. Hawa makanisa ya Macedonia walifunja kibweta licha ya terrible suffering. You might be going through terrible suffering because of your business, because of your body. Hali ulionayo. Unauliza Bishop kwa utarona ule gutarie. Unauliza Bishop kwa utarona kweni hauoni? Kweni Bishop hauoni? Hata sijalipo. Hata sijauza kitu last week. Nilienda na hizo masabuni zangu ikanunuliwa kamoja. Kai Bishop utarona. Kwani wewe Bishop huoni hii ngano yangu? Sijalipo. Nimekuja kuambia hata kama unapitia mambo mazito, bado injili itasonga. Ambia jirani yako, mwambie injili itasonga. Mwambie hata kama, Yesu useme hata kama duta, hata kama bado itasoma. Mwambie tu bado, hata kama bado nitajenga, nitasomesha watoto. Hata kama God. Nasema Bishop, kwani haujui hata SHA haifanyi kazi kwa wengine? Mwambie hata kama bado injili itasonga mbele. Tutapatiana, tumezungukwa na terrible things. Kwani unafikiria huyu mama alipokuwa anafunja kibweta chake ilikuwa rahisi? Alijua kile Mungu amemtendea. Kila mmoja wetu aliye hapa anajua kile Mungu alimtendea. Kila mmoja anajua kile Mungu aliyemtendea. Asubuhi ya leo nimeambiwa leo ilikuwa birthday yangu, nimekumbushwa na mama na watoto wakawa wameniandikia kanoti, nikakabeba kwa mfuko. Happy birthday to you, Dad. Thank you, amazing father and a loving one.
For that matter, both physically and spiritually. We love you so much. May God satisfy you long life. 19 years, God on you. From your children, Sharon, Sam, Niche. Kabeba, wacha nikarudishe. Hata kama injili itaendelea, hata kama nimeingia hiyo level ingine na hiyo level ingine, injili lazima itakuwa powerful. Actually, the most productive years, miaka ile inakuwa productive is from 50 years to 80. 7 huko level 6 huko. Anasema huyu Mungu aliyetupatia miaka bado tutakuwa waaminifu kwa yeye, hata kama tumezungukwa na mambo mazito, bado injili itasonga mbele tukiwa nayo. Injili itasonga mbele. Uwe umelipwa uwe hujalipwa, injili inasonga mbele. Patia Yesu makofi mazuri. Mwili wako uwe na afya usiwe na afya, ohenio wae kohenio, injili inasonga mbele. Patia Yesu makofi mazuri. Nasema patia Yesu makofi mazuri. Ambia jirani yako, ninafunja kibweta kwa ajili ya injili. Mwambie, I am giving sacrificially because of the gospel. Because of this gospel. Najua kwa siku kadhaa Mungu amekuwa akisema because of this gospel. Tutapatia huko tunaenda, hatutahitaji maploti. Maploti ni ya hapa duniani, watoto warithi na tusaidie. Njia ya pili ya kibweta, walifunja kibweta hata kama walikuwa na umaskini. Mstari wake wa pili hapa tunasoma, inasema in a great trial of affliction and the abundance of their joy and their deep poverty abounded in the riches of their liberality. I feel. Na ukisikia Biblia ikisema walikuwa maskini, break the alabaster box even when we are poor. Kwani huyu mama Yesu aliyemwangalia katika kitabu ya Marko 12, kwanza alikuwa mjane, kuanzia mstari wa 41. Marko, umesema Marko ngapi? 12, kuanzia mstari wa 40. Yesu alikuwa na tabia ya kukaa katika pale sanduku la pesa lilikuwa linatolewa. And now Jesus sat opposite the treasury and saw how the people put money into the treasury. And many who were rich put in much. Ndio matajiri nyingi na wako nayo.
Mstari unaofuata inasema, then one poor widow came and threw two in two mites, which made a quadrant.
Marko Mtakatifu kwa 12:41 inasema, naye akaketi elekea sanduku la hazina,
Alikaa akaangalia sanduku au kikapu kile watu walikuwa pesa au sadaka.
akatazama jinsi watiavyo mapesa
Ilikuwa ni mkutano, watu walitoa kadiri ya uwezo wao.
katika sanduku.
Yes.
Matajiri wengi wakatia mengi.
Hebu sikia, wakatia mengi, ni kweli matatia mengi.
Akaja mwanamke mmoja
Lakini akaja mwanamke mmoja,
mjane maskini,
si mwanamke tu, sikia description ya mama. Alikuwa mjane, yaani hana mzee.
maskini,
Wewe uko na bahati, uko na mzee. Wewe uko na bahati, kuna watu. Biblia inasema alikuwa mjane, na si mjane peke yake, alikuwa maskini.
akatia senti 2,
Akatia senti 2.
kiasi cha nusu pesa.
Hebu sikia, angalia mimi, angalie, niangalie, niangalie. Kiasi ya nusu pesa, hata haikuwa pesa, nusu. Angalia. Lakini huyu mama, Yesu alipomwangalia, mistari inayofuata, Yesu alipomwangalia, haya ndiyo maneno alisema. So he called his disciples to him. Akiwa ameketi hapo akasema, njooni nyote, wanafunzi, njooni nyote. Hebu tusome mstari wa
Akawaita wanafunzi wake
akawaita wanafunzi wake mpaka Judas,
akawaambia, amin
mpaka Judas. Unajua wengine wao walikuwa matajiri. Hayo. Unafikiria Peter alikuwa maskini? Mtu aliyekuwa na chombo zake, meli zake za kuvua samaki, for fishing. They were not poor people. From rich community.
akawaambia,
Akawaita wanafunzi wake.
amin,
Hawakuwa maskini. Peter alikuwa na nyumba yake pale Kapernaum. Pale Kapernaum Peter alikuwa na nyumba yake. Hawakuwa maskini. Hata Yesu alikuwa na nyumba yake hapo Kapernaum. Alikuwa headquarter ya huduma yake.
amin, amin nawaambia,
Akawaambia amini. Huyo mama pengine alikuwa amesimama, akaambia amini.
huyu mjane maskini
Huyu anarudia na Yesu kile anarudia ni wa ukweli. Anasema huyu mjane maskini
ametia zaidi kuliko wote
ametia zaidi kuliko nyinyi
wanaotia katika sanduku la hazina.
wote wanaotia katika sanduku la hazina.
Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi,
Sasa watu waliotoa baadhi ya mali iliyowazidi, they put out of their abundance, but she out of her poverty put in all that she had, her whole livelihood.
bali huyu
Right? Hebu tuende hiyo mstari. Anasema huyu, kusoma kwa huyu mama
maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi,
walitoa mali yao ile iko excess.
bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, hiyo riziki yake yote pia.
Hebu sikia, hakuacha chochote chochote nyumbani. Hakuwa na chochote amebaki.
Kuacha, ali empty yote aliangalia mfunje weta, hata kama pitia, hata tia. Hakuna aliye maskini. Angalia kile umepata. Sisi alivunja kibweta. Biblia inasema, but she out of poverty put in all she had, her whole life. Akai. Sikupatikana watu wataka ya kwamba ni maskini. Unajua umaskini ni relative. Hata utajiri relative. Yaani unapofikiri wewe ni maskini unakuta mwingine maskini. Wewe unajiona ni masikini, lakini bado wako kuko na uga. Haujawahi lala. Oh God. Pengine haujajenga nyumba kama ya huyo ndugu yako. Pengine hautawahi endesha gari katika maisha yako, lakini wewe si maskini. Pengine hujawahi vaa suti 30, 30,000 au 5,000, pengine nguo, pengine isipokuwa enda pale kwa Think Twice. Si mniambie Think Twice kwa wapi? 7 mnazijua? Jipigie makofi. Au pale Kadas. Nilipita hapa Nyawira nikakuta duka. Tuliuza mtumba mama. Tumelea kuku za kutega mayai. Tumeweka kahoteli kama dasi matumbo. Tumelima na mahindi na park ya pale. Alima na kupanda mahindi. Ni nini tumefanya mengi mahali huko? Mahali huko sio mwisho. Hata kama unajiona unaona, ai, sasa itaendaje? Hapo sio mwisho. Naongea juu ya Mungu anayoweza kutu. Huyu mama alitoa livelihood yake yote na alikula, aliendelea kukula na kunywa. Aliungana na Yesu katika mikutano ya Yesu. Samaki zinakuwa multiply, zake zinakuwa multiply. Nasema Mungu anaenda kwa hiyo. Mungu anaenda, lakini lazima uvunje kibweta chako. Lazima uvunje kibweta. Si ni hivyo Biblia inasema juu ya huyu?
She contributed because all of them contributed out of surplus. But out of her poverty, even everything she had. Unafikiria huyo mama alikufa? Niangalie. Huyo mama alikufa, tuliambiwa na Biblia alikufa kwa ajili ya kutoa. Hakuna yoyote anaweza kukufa kwa ajili ya kutoa. Mimi ni mshuhuda. Natoaga hata wakati ninaonekana kama bado nina, na Mungu ni mwaminifu. Nimesomesha watoto wangu, nimejenga, Mungu ameniwezesha kwa magari na sikuwa nayo. Niangalie, tulipokuwa tunafanya harusi na huyu mrembo wangu, mimi nilikuwa mwanafunzi wa Bible College, yeye alikuwa mwalimu high school. Licha hata mimi nilikuwa mwalimu wa high school, nikaresign nikaenda Bible College. Na nilisikia nataka na nikamuuliza, nilikuwa nafikiri atanikataa. Pigia makofi. Ulifanya bali ahoge ni maskini. Kristo, nilitoa pepo ya umaskini ndani yako, na ukatoa pepo ya ujinga ndani yangu. Tulisaidiana. Hali nimefika ni kwa maana ya mama. Nimeona Mungu akiwa mwaminifu. Tulipokuwa tuna harusi, kuna watu walisema, wewe mwalimu wa high school unataka kuolewa na pastor aje? Mtu amewacha kazi yake na ameenda Bible college. Sioni utakula umaskini. Mungu ni mwaminifu. Tujawahi kosa chakula. Miaka hiyo yote tumeoana na tumeishi pamoja. Tujawahi kosa school fees. Tumejenga na tunaendelea. Anasema tunae. Watu walikuwa na kuona kula nini? Mungu amekuwa safari ametu. Nilipofunja ya walimu ali hata ale mno nilikuwako sana mwalimu wa physics na chemistry wa high school mimi, alafu ninawacha kazi. Kwa ninafikiri hata kama ni wewe, Hata kama ni wewe ndugu yako aache kazi na wewe anaona kama atakuwa anasumbua, ukasema nini? Ukiambia Salome aje, si ungemwambia hata wewe usiolewe na huyo mtu. Naona huyo mtu amekuwa bao. Lakini nilimwamini Mungu. Nilimwamini Mungu. Na huyu Mungu amekuwa nami, sijapungukiwa na chochote, hatujapungukiwa. Nakuja kwenyu asubuhi ya leo kukuambia funja kibweta chako. Licha ya vile unapitia, licha ya umaskini wako. Nataka kumaliza kwa nimesema mambo matano. Hebu imagine ya huyu mama. Fikiria juu ya huyu mama aliyoendewa, aliyekuwa ameamrishwa apee Elijah chakula wakati wa njaa. Huyu mama wa Sarepta, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wake wa 8 mpaka 16, ningependa uone jambo hili ya kwamba huyu mama, then the word of the Lord came to him Elijah saying, tusomee, saying what? Endelea mstari wa 9. Arise and go to Zarephath, which belonged to Sidon, and dwell there, for I have commanded a widow there to provide for you. Endelea.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwapo akiokota. Akamwita akamwambia, niletee na
Hebu sikia, anamwambia niletee, niletee na kuomba.
kuomba maji kidogo chomboni nipate
Na ni wakati wa kiangazi, anamwambia niletee maji chomboni
kunywa.
nipate kunywa. Ni Elijah
Alipokuwa akienda kuleta,
alipokuwa anaenda kuleta tu maji, hata sijui kule alikuwa amechota maji wakati wa kiangazi. Na unajua wakati wa kiangazi maji ni kitu ya dhamana sana.
akamwita akasema, niletee
Akamwita mwambia, niletee pia,
na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
niletee kipande cha mkate mkononi mwako.
Naye akasema,
Huyu mama na alikuwa mjane,
kama Bwana wako aishi,
kama vile Bwana Mungu wako alijua ni nabii aishivyo,
sina mkate,
sina mkate
ila konzi ya unga katika pipa
ila unga kidogo tu kwa mkono
na mafuta kidogo katika chupa,
na mafuta kidogo katika chupa,
nami ninaokota kuni
nami naokota kuni, hata si kuni nyingi, kuni mbili,
ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu,
ili nijipigie ka mkate kidogo mimi na mwana wangu,
ule tufe tukafe.
tulie, tukule, tukufe.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema.
Sikia, huyu mama aliona hana ability. Nimekuja kwako kuambia vunja kibweta hata wakati unahisi huwezi. Break the alabaster box even when you feel that you have no ability. Kama umesikia. Huyu mama zaketi tu. Watu wanajua hiyo hadithi. Yaani ana niletee maji. Mama anaenda kwenda. Ambia jo jo kwa maana jo teka mkate. Angalia. Hakuwa na ability ya kupea mwanaume kachapati. Angalia. Wanaume na kachapati nawaogopa. Hata mimi najiogopa saa ingine. Atoni. Tushawashi. Huyu ndio anasemaga hivyo tushawashi. Huyu to. Niambia ndio anahuraga rugio, anakula zingine sita baada ya kuhura. Mami lete ingine. Ni ya kupagusa. Kupagusa sema rugio. Ya baba cheka wanaume. Ya mwanaume asikia amekula na kulaga chapati 7. Mimi ni afadhali na kulaga 2. Kwa hĩndĩ ndĩrarĩaga mũgwanja nĩ ndĩratigire.
Ndatigire ngano muno. Mũgwanja. Kwanza ikiwa imekatakatwa hivi tu pieces, unajua hautajua. Unashika mara ya kwanza hapa, mara ya pili, na tukiwa soft. Sasa huyu mama anasema mimi siwezi lisha watu watatu. I have no ability. Ninaokota kidogo nikule na maisani ya kule tukufe. Lakini huyu Nabii Elijah anamwambia vunja kibweta, toa sacrificially, enda ulete maji na uniletee chapati ya kwanza, alafu utaona. Huyu mama wa Sarafeth akaamini, na wakati wa jangwa wote aliweza kuwa na chakula. Nimekuja kwenye kuambia vunja kibweta, even when you think you do not have the ability. Hata wakati unasikia hauna ability ya watu watatu, patiana kwa ajili ya Injili, naye Mungu atakubariki. Nataka kumaliza na jambo la nne, kama nitamaliza na ya tano. Vunja kibweta na ufanye hivyo kadri ya vile Mungu amekupa. Break the alabaster box generously. Niangalie kibweta, waweza kumwaga mafuta kutoka kwa kibweta, lakini unapovuja ni kumaanisha hakuna yoyote imebakia. Alipovuja kibweta, alimwagia mwili wa Yesu wote. Mary dada yake Lazaro alifunja kibweta, alafu akainama na nywele zake ndefu akaanza kumpanguza miguu, akaanza kumpanguza miguu. Alikuwa analia kwa maana ilikuwa ya dhamana. Machozi ikaanza kumwagika. Ilikuwa ni ishara ya upendo aliyekuwa nayo juu ya Yesu. Ilikuwa ni ishara ya kumwabudu. Ilikuwa ni ishara ya kujitoa kwake. Yesu anasema mahali popote injili itahubiriwa, kitendo uliotenda itakumbukwa juu yako. Vunja kibweta and you do it generously. Unapofunja kibweta, usifunje ukilia, funja ukiwa na furaha. You break the alabaster box cheerfully, ukijua unamtolea Mungu anayeweza kukubariki na njia zote, ukijua ya kwamba unamtolea si maskini, unamtolea Mungu awezaye kubariki maisha yako, awezaye kuinua watoto wako, awezaye kukukumbuka. Sacrificially. Juzi nilitembea mahali baba yangu alijenga kanisa la kwanza, na tukaungana na ndugu zangu tukajenga prayer center ya mawe mahali panaitwa Rali. Bado imebakia rangi. Fungua, nitaita baadhi yenu wanipeleke. Na nikaweza kuelewa baraka za familia yetu inatoka kwa nani? Kwa maana babu yangu Jacob alimtumikia Mungu. My father Joseph akamtumikia Mungu. Na katika nyumba hiyo kuko na wachungaji at least tunakuwa wangapi?
3. Na kuko na watumishi wa Mungu katika nyumba. The seed you are planting, it is a memorial seed. You will be remembered by generation after generation. Ndaigua gĩthũngũ gĩgĩũka, gĩthũngũ, gĩthũngũ, gĩthũngũ gĩũkire. Na nĩnduĩkire international. Kwa hii nini naongea? Ni Kizungu hiyo? Kizungu. Namaliza na mstari huu katika kitabu cha Marko. Marko mahali tumesoma 14. Mstari wa 9. I tell you, I tell of you with certainty, wherever the gospel is proclaimed in the whole world, what she has done will also be told as a memorial. Tusomee mstari huo.
Amin nawaambia, kila ihubiriwapo katika ulimwengu wote,
Kila mahali injili hii inahubiriwa popote katika ulimwengu,
na hili alilolitenda huyu
na hili unayolitenda la kuvunja,
litatajwa kwa kumbukumbu lake.
hili uliotenda kwa kuvunja kibweta chako cha marashi ya dhamana itakumbukwa baada ya vizazi na vizazi. Natangaza umaskini hautakuwa sehemu yenu, kwa maana mmejitolea katika huduma hii. Watoto wenyu watakuwa wamebarikiwa, watoto wenu watainuliwa, watoto wenyu watafanyika matajiri katika jina la Yesu Kristo. Watoto wenyu wataishi miaka mingi bila magonjwa na bila maradhi. Nawachilia baraka juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Nawachilia baraka juu ya maisha yenu, kwa maana mmesimama nami katika injili hii. Natangaza neema ya Mungu ifuate kila mmoja wenu, iwafuate nyinyi na watoto wenyu, biashara zenyu, hamutafilisika. Natangaza baraka juu ya kila mmoja wenu, na ni katika jina la Yesu ninawabariki. Patia Yesu makofi mazuri.